Wewe mtie twenzetu. Si tunaondoka pale mbio. Au sio bwana? Karume sasa naye ajifanya kama naye kachanganyiki, ajifanya kama yeye hatujui sisi. Wacha Wahindi nao waanze kumletea fujo, naambia. Fujo ile mbaya Wahindi wale wanawake. Mpaka wakatulia. Ikabidi Karume sawatie tena ndani ya gari, au sio bwana? Akawarudisha alipowatoa, hawataki, wanataka waende naye kituo cha polisi. Akaenda nao mpaka Salenda polisi. Kaonyesha kituo hicho hapo. Sasa ubaya wenyewe wale wakashuka wote wakaingia kituo, Karume huku yeye moto. Naomba Sefu, narudi zangu mtaa wa Wibu, nimechafuka tope kwa sababu ile mtaa ule ni mtaa wa gereji, gari za oshwa nini. Bwana nimetulia nasema leo ningekuwa ninapatikana mimi. Maana mimi nikimrukia huku na mimi nimerukiwa. Nikimpapachua huyu huyu naye kanirukia tena. Karume ajifanya kama hajui vile, yani kama anatafuta tafuta, nikachanganyikiwa, unaambiwa da. Sasa yule mshikaji niliondoka naye, yeye ndo kaondoka na hela, kaondoka na hela, kaondoka na pasipoti mbili. Ndo nilipowajua sasa kwamba wale walikuwa ni Wapakistani. Pasipoti zao mbili, za mwanamke na mwanaume. Kumbe pale katika wale wanawake watatu wana mmoja mkewe. Zile pasipoti kule kwenda kuangalia hela, tumeondoka na kama dala 100 na rupizi 450, rupizi la Kipakistani. Tumetulia pale mtaa wa Wibu ule mpaka saa 9 usiku. Ndo tumuona huyo Karume naye kaja, ka gari yake akaipaki kule akaja. Vipi wajomba? Tunaambia poa. Vipi? Bwana si bwana Karume, si bwana hatujapata yote, tumepata hizi rupizi tu hapa. Kuzicheki rupizi hizi. Mimi ni geni, mimi nikazichange hizi nitakuleteni hela. Tukaambia achukua hizi. Tuangaliana mimi na yule mshikaji wangu, kweli akachukua zile rupizi. Huyo akaingia ndani ya gari akaondoka, sisi tukachukua ile dala yetu 100 ile. Tukaambia twenzetu hapo nyuma. Tukaenda nyuma kwa tukachange. Ilikuwa kama 180,000. Rudi mtaani, Sefu naona ni hichi kiama hii, mbona hivi vyama navyo vinakuwa hivi sana?
Vingi.
Inakuwaje hapa hii Kinondoni?
Mm. Mm.
Alafu sina mtu hata mmoja anayenijua mitaa hii hapa yani.
Kujua.
Sasa kuna siku itakuja kuwa matatizo hapa.
Mm. Mm.
Da. Basi Babu Sefu nilikwenda na maisha ya kiteja yale pale, lakini nikasema mwisho wake mimi sikabi sasa hivi.
Mm.
Sikabi wala si. Sasa pale pale Kinondoni pale, kama ule nadhani unaitwa mtaa wa nini pale, kuna Wapemba wana take away.
Mm. Kubwa.
Wanauza bajia nini nini. Yaani ukitoka hiyo take away unaenda mtaa wa pili, mtaa wa tatu uko makaburini.
Mm.
Sasa mimi pale kuna mjomba mmoja alikuwa anaitwa Ali. Huyo sasa nikawa mimi nakwendaga pale kuangalia TV, akaniambia ndugu yangu vipi tokea Tanga eh? Sasa njoo mimi nitaka kukupe kazi. Manake pale Mazaga palikuwa na jalala hilo Babu Sefu. Sasa hivi ukipita pale Kinondoni hiyo sehemu inaoshwa magari sasa hivi, lakini zamani ilikuwa pana bonge moja la jalala, yani manispaa inakuja kuzoa mataka pale.
Mm. Pale.
Akaniambia sasa mimi ninachokuambia hapa, kila siku mataka ya hapa tia ndani ya gunia, nenda kayatupe pale. Hutokaa na njaa wala hutonyanyasika hapa kula. Na hela pia nitakupa. Kweli Babu Sefu, hiyo ikawa kazi yangu. Sasa naenda zangu pale asubuhi tu ile, si wameshinda usiku kucha, wamemaliza kazi saa 9 au saa 10, mimi nikaenda pale nasafisha pale, natia kwenye roba, nabeba nenda zangu kutupa pale.
Roba.
Na pale Mazaga haruhusiwi kutupa mtu yoyote ambaye sio wa pale. Sijui utoke maeneo yako wapi huko utupe pale.
Mm.
Wewe utapigwa faini pale na wale wale wauni. Lakini mchizi wa pale akaenda akichukua huko mataka anakuja anatupa.
Wanatupa.
Basi hiyo nikakaa sasa na wale masela pale wa Kipemba wale. Mara nenda kuchukua mkaa ndani na uleta pale kwenye take away. Bwana hali si unajua ndugu yako mimi bwana niko hivi na hivi. Anambia hiyo sio neno, chukua shilingi 3,000 nenda kapone. Mimi nenda zangu kule nanunua kideki moja navuta, nikija nimetulia hapa. Siku kucha Babu Sefu.
Dozi imepungua hapo.
Dozi imepungua yote sasa, ishaingia bongo, alafu viama.
Vyama vingi.
Akili sasa imeshanambia hapo, wewe ushaingia uwanja huu, uwanja sio huu, miba mitupu, watu wote hawana kitu, kila unayemuona hapa shida.
Uwanja wa vita. Shida.
Da. Basi nikawa natulia pale Babu Seif, natulia natulia, lakini unga Babu Seif nuksi nuksi. Kulikuwa na pabu moja pale linaitwa Soja Pub. Pale pale Mazaga hapo, kivuka barabara tu kuna pub inaitwa Soja Pub.
Soja pub.
Mtu mwenyewe hapo alikuwa na hiyo Soja Pub alikuwa anaitwa mjomba mmoja, alikuwa anaitwa Ali Moja.
Mm.
Ali Moja nasikia na maduka sasa hivi Kariakoo. Unaona bwana Babu Seif. Da. Sasa sio mbali na maeneo yale. Na wamenizoea zoea watu Kinondoni, watoto wale wananionaona pale wauni nini, au sio bwana? Siku hiyo akaja mshikaji, oya we MTA, hebu twenzetu Mazaga pale. Alikuwa anaitwa Ali Manjunju yule, kwao huko Mwananyamala kwa Manjunju.
Mm.
Alikuwa anaitwa Ali Manjunju. Kweli nikatoka zangu kule kwa kwenye take away ile, nikaja naye mpaka hapa nyuma katika hii sehemu Mbuyuni pale. Akaniambia, ujue ndugu yangu bwana, hapa kuna mtu kaja, nadhani yule Mkongo. Sasa natakiwa turuke naye. Nikamwambia poa, tuangalie itakuwaje. Kumbe bwana, sisi tumekaa pale kwenye ile eneo letu la mataka, usio Babu Seif.
Mm.
Kumbe ule usiku ule wameingia wazee wa robari.
Mm.
Makapelo kufunika hao Babu Seif, watu wanaokaba usiku na mapanga.
Nakumbuka kipindi kile.
Mshanielewa Babu Seif?
Nishakumbuka wezi hawa ni mapea kufunika hawa.
Sasa sisi tumekaa pale kwenye kile kibaraza kile, tunaona timu inatoka huku Kinondoni juu Manyanya inateremka huku, wengine wako barabara huku, wengine wako upande kule, upande ule, upande huu.
Chini. Mm.
Yule Almanjunju anambia, oya MTA, unaona hiyo timu inaokuja? Angalia vizuri. Naambia hao wakabaji kinoma noma, hao mapanga, kila mtu anakwenda zao Brazil huku chini. Ambia lakini hapa si hamna mchechetu, hakuna nini, tulia tu hapa. Kwenye ile pabu pale watu wanacheza nini, au sio bwana?
Mm. Mm.
Wako juu kwenye viti. Ukiteremka chini tena kuna kiduka chengine cha kuuzwa pombe. Sasa yule mwenyewe Soja Pabu, mtu jina kuu, ni mtu mwenyewe alikuwa mtu wa nini?
Na kutoa
Kuuza madawa. Ali Moja kauza sana madawa Babu Seif. Ndio maana aitwa Ali Moja, yani mtaji wake Babu Seif umeanzia kuuza vikete vikete mpaka akawa na mifuko. Ndio maana alikuwa aitwa Ali Moja, yani anatoa kete moja moja.
moja.
Unaona Babu Seif, wale wajumba hao wameteremka huku kwa sisi tulikokaa, unaona zikapita mtu kama nane kule nako upande wa Old Nation Church, naona zinapita mtu kibao.
Mm. Mm.
Unaambia vile wanafika tu katika kile kipabu pale Babu Seif. Wacha anze kupiga watu mabapa bro.
Hapo.
Piga watu mabapa pale. Sisi tumekaa hapa hapa tunaangalia. Piga mabapa mpaka watu wanalia. Kungutisha kila kitu. Yule Almanjunju yule anambia, oya MTA hapa baharia usitoe mguu kwenda kokote, hapa hapa tukae tu tuangalie. Kweli unaambia, ukaangalia ukafanya vitu vyao, pokonya watu hela pale. Hao wakajikataa. Manjunju anambia, unaona ndugu yangu, wewe ukisema unastaamara, unaona wenzio walivyo. Na wanakwenda sana. Na hapo watu wamewavua suruali, yani hamna mtu kujisachi. Yani wewe vua suruali weka pale, vua suruali weka pale, wana kiroba chao. Hamna kujisachi. Navua jinsi natumbukizwa hivyo hivyo na kila kitu kilikuwa mfukoni.
Mm.
Mkibisha watakuchepa. Sisi pale Babu Seif ulikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili.
Mm.
Tukawa sisi hakuna kitu tulichofaa.
Fanyika
Sasa asubuhi tu pale tunamuona mama yule wa kanisa pale katoka nje. Yes, coming, coming. Akatuita sisi tulikuwa tumekaa pale. Akatuambia safisheni pale pote pale, ile sehemu pale safisheni. Sisi tukaenda tukasafisha. Yule mama wa kizungu akatoa meza akaweka pale nini viti kila kitu. Kaingia ndani mule kanisani tukatoa machupa ya chai nini tukaweka pale juu. Yaani yule mama wa kizungu anataka wale watu wanaokaa makaburini tu, hataki watu wengine.
wengine.
Ile asubuhi kweli tukawaita masela wengine tukaja pale tukakaa pale.
Kahubiri sana Kiingereza pale na akawa na mkalimani wake na anahubiri Kiswahili, tukamsikiliza vizuri sana.
Kiswahili.
Sasa kuanzia hapa mtakwenda kanisani kweli? So jua watu waunga kabisa.
Mm.
Mtakwenda kanisani, mtaingia kanisani, Mungu atawaokoa. Hivi na mtaingia kanisani, ukamwambia tutaingia kanisani. Kweli mama yule akaingia na mpambe wake ndani, naambiwa tukaitwa wote pale tukaingia kanisani.
Madhabahuni.
Tukajimwagia maji huko, tukatoka kutoka kujimwagia maji tukapewa suti, tukawa tumevaa wote, tumevaa suti. Unaambiwa wacha tuwapishwe tutoke kwenye unga, tuwe watoto wema.
Ah. Mm.
Wacha tuwapishwe badala vile, vipi bwana? Sasa kuanzia leo mko salama na mnataka kuwa Wakristo wa kweli?
Mnajisikiaje?
Ndio, hatuna dhambi, ndio kweli.
Dhambi hamna tena hapo.
Kaa pale watu tukapigwa picha na kompyuta hiyo.
Mm.
Jina pia tukapewa. Mimi nakumbuka jina langu lilikuwa tunaitwa Josephat.
Josephat, umelitoea?
Mimi hilo ndo jina langu.
Ulitoea ulipa?
Katoa yeye mama mwenyewe.
Mm.
Josephat akaandika pale. Nikatoa ubini wangu akaandika pale. Pigwa picha nini. Watu tumetulia wale. Basi baada ya kumaliza yote mambo ya kanisa pale, au sio Babu Seif, watu tuna rosto. Tunaambiwa yule mama kwanza, vile watu tunapomwangalia mwenyewe anaona hawa mbwa hawa, yaani watu wanapomtamani mwenyewe ilibidi aje. What the problem? Akaambia no problem. But we are sick mama. You are sick all of you. Naambia yes. Naambia mama yule kama alishtuka, unaambiwa yaani watu walikuwa wanatamani ile ile laptop pia watu waondoke nayo.
Eh. Eh.
Alipotoka alipokuja tena akatugia kila mtu 20 20 pale.
Elfu. Mkapone kwanza.
Okay, we'll see tomorrow.
Chai mshakunywa hapo.
Chai tushakunywa, tushaingia kanisani mpaka saa 5 hiyo.
Na suti mmevaa.
Na suti tumevaa na moka chini.
Mm?
Na mbona tunatoka hiyo kanisani hapo.
Mm.
Watu tunakuja zetu mtaa wa Wibu sasa kwa mateja huko. Wale mateja kila wakituona, wajomba kweli leo mmebarikiwa leo.
Kuna vyombo. Leo
Yaani mnameremeta hivyo. Aisee kweli hiyo ni All Nation Church hiyo.
eh?
Maki. Hapo hapo kwa pusha mpa cha 10.
Punguza makali kidogo. Ehe.
Maisha sio mchezo. Mbwa kuingia tu kwa pusha unaambiwa Babu Seif pale. Watu unga tunavuta unga. Kuna mshikaji mmoja mpaka leo juzi tena nimekutana naye.
Eh. Eh.
Akanambia yule mama kajenga kanisa kubwa sana Kigamboni.
Mm.
Anaitwa Nyambi, mshikaji aitwa Nyambi we. Kaka na alikuwa sana mpambe wa huyo mama Nyambi we.
Mm.
Basi siku kaa tumetulia pale. Da, bwana leo wajomba tutoka kanisani. Sasa anakuja rafiki yangu anaitwa Lamwai, yule Lamwai.
Eh, la mwaya.
Alipokuja mpaka namshtua, oya vipi? Akaniangalia, alafu huyo anakwenda zake. Yaani vile nilivyomuita pia alivyoniangalia hakuweza kuni kwa vile nilivyo.
Kukujua ubahari.
Basi akaenda zake akakaa kwenye ile sehemu yake anaosaga unga ile, nikamfuata kule kule, nikatulia.
Umekula suti.
Bwana kumbe ni wewe baharia? Naambia welcome to, karibu katika kanisa letu bwana. Na kanisa hapo letu. Wapi hapo? Naambia si hapo chini hapo. Soja pabu inaofuata. Yule mama naambia Bwana leo ndo Jumapili ya leo ilivyo. Nikamwambia hii ndo Jumapili ya kubarikiwa hii. Yaani watu wamebarikiwa ili tuache uteja. Babu Seif, uteja uombewe na kila atakaye kuombea. Uteja utoke kwenye mwili. Yaani akupigia dua, jua kuombea nini itokea rosto?
Mhm. Eh. Eh.
Rosto itoke, itatokea wapi ya rosto? Haitoki ya rosto.
Piga dua mpaka unapochoka.
Utachoka, utamaliza kila kitu. Naambia pale nikaanza kuvuta unga tena na ule kicha wangu la mwai. Vuta unga. Babu Seif hapo sasa. Yaani yale mafuta mafuta ya kaburu yale, yote yashaisha yote yale mafuta.
Mm. Ishaisha. Mafuta ya bongo sasa.
Sasa hapo ni mafuta ya bongo. Na hapo naweza nikakaa hata siku 5, siku 6 sijao.